Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa nitoe shukurani zangu za dhati kutujalia Allah kupata hii salatul isha nyuma ya imamu. Mwenyezi Mungu atukubalie sala yetu inshallah. Na pia nitoe shukurani zangu kwa Sheikh Suleiman kunipa nafasi ya muda mchache huo nizungumze na nyinyi, nitoe faida ya kitu kidogo tu, alafu tutawanyike inshallah, au tuendelee na mengine kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia nitoe shukurani zangu za dhati kuuona msikiti umekuwa katika hali hii. Wengine tumebeba miti hapa, alhamdulillah, tumehamasishana mengi, lakini miaka mingi imepita hatujaonana, na ndio maana nikafanya jitihada ya makusudi leo ni swali hapa, na bahati mzuri nimekuta darsa la Shekhe nzito. Hili darsa linataka imani na msimamo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nishukuru kwamba shekhe anajua kutulea, hataki tutawanyike, na hilo ndio jambo kubwa katika dini. Tukitawanyika hii misikiti itakosa watu, lakini tukilelewa kwa darsa kama hizi, Allah atazidi kujenga imani katika vifua vyetu insha Allah. Tumuombee dua shekhe, anazungumza kile kilichoko kwenye kitabu, alafu uamuzi anakuachia wewe mwenyewe. Manake ni refari mzuri ambaye hana upendeleo. Ukifungwa umefungwa kweli, umeona, na ukishinda umeshinda kweli. Mwenyezi Mungu shekhe akuzidishie kila la kheri. Niliyesimama mbele yenu nadhani wengine tumesahauliana. Kwa jina naitwa Isa Joni Luvanda. Ukiona kuna Joni katikati unajua kabisa kwamba ndugu yetu hakuwa Muislamu. Lakini alhamdulillah nilikuwa kafiri huko, tena kiongozi mkubwa wa makanisa. Nilikuwa naongoza makanisa 48 mimi katika mkoa wa Iringa, jimbo la Tungamalenga, mkoa ambao shekhe wetu wa mkoa alikuwa marhumu Sheikh Harith bin Khalifi ambaye alikuwa ni mufti hapa Zanzibar. Baada ya kutoka kwetu kule aliteuliwa na Salmini kuja kuwa mufti wa kwanza hapa Zanzibar. Amefanya mambo makubwa huko kwetu, mpaka na sisi tumesilimu tukiwa mikononi mwake, na tumepita kusoma mikononi mwake, na leo tunautangaza Uislamu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tunaubahanisha Uislamu. Tumefanya kufuru nyingi, mimi wanasema bila kuficha, wenzenu tumetoka mbali. Mimi nilikuwa ni kiongozi mkubwa wa makanisa, nimenusuriwa na Allah nikaja katika rehema hii ya Uislamu. Kila Jumapili sisi hatuna ibada yoyote, watu wanakaa hapo, wanapanga foleni, viongozi, mawaziri, watu wanataja madhambi yao walioyafanya, pesa walizoiba, mambo walioyafanya. Wewe unainua mkono, tunamshika kichwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuanzia hivi sasa umesamehewa dhambi zako hapa duniani mpaka mbinguni. Kanisa lote linaitikia amin. Hana dhambi dogo hilo. Mungu ametutoa kwenye kufuru, ametuleta katika neema hii ya Uislamu. Kwa hiyo wallahi nitachukua namba ya shekhe maadamu niko hapa Zanzibar, nikisikia tu ana darsa sehemu na kwenda, maana kuna vitu hapa kama 7 hivi nimevichukua, alhamdulillah. Hivi wacha nikavibatilishe huko vikae sawa sawa, umenielewa sijui? Vilikuwa vinanipa mashaka. Waislamu kama alivyosema shekhe, kila mtu siku hizi anatoa fatwa, umenielewa sijui? Kila mtu anatoa majibu ya dini, mwingine hata elimu hana, lakini maadamu ana simu nzuri ya smartphone na kaona suala limeletwa analijibu, ili mradi tu dini iharibike. Sasa hivi vitu hatuwezi kufika. Ndio maana sisi sote Mungu alituita daba, ayi min kulli daba, sisi wote ni wanyama. Tumeelewana vizuri? Mungu akatugawa makundi matatu. Kuna wanyama wanaoishi porini, hawana mpango wa kuja mjini. Kuna wanyama tunaowalia majumbani, na sisi wenyewe ni wanyama. Na Mungu ametutukuza sisi binadamu, amewatukuza pia wanyama, na amewatukuza baadhi ya miti, na ametukuza baadhi ya miji katika dunia hii. Kuna miji mitukufu, miji mitakatifu Mungu ameigawa, ameiweka katika ardhi hii. Lakini tushindane katika kheri, na hakuna kheri kubwa kama kusoma. Mimi wanaambia Uislamu someni. Hata mimi nilivyoingia katika Uislamu, umeona watu walikuwa wanapenda mimi niwe nasimama msikitini, niwe nazungumza. Nikamwambia nizungumze nini? Mimi nimetoka kwenye ukafiri huko, nilikuwa navaa msalaba mimi nusu kilo, Sheikh. Ukiangalia shingo yangu mpaka leo ina alama hii Ya kubuluza ile kamba. Sheikh Harith alikuwa anafika na ubeba ule msalaba, anambia we hukati shingo. Nikamwambia ndio imani ipate kutulia. Nikamwambia mzee, usione hii nusu kilo ukajua ni nini, ni fedha hii, nikipeleka kwa Sonala mimi sikosi milioni 3 milioni 4. Asema kweli. Nikamwambia mtu anayesamehe madhambi kanisani hawezi kuvaa msalaba wa plastiki. Umenielewa? Lazima utulie hapa, kilo nzima iko hapa inaning'inia. Lakini nyinyi Waislamu, kwa sababu mnaupenda Uislamu wenu, wallahi mlitulingania, tulikaa chini tukasikiliza, tukajua hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukainua vidole tukatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Tunaingia tunasoma, tunasikiliza madarisi haya na tunajaribu kuwatoa watu katika shirki. Hakuna kitu kinachowaumiza sasa hivi vibaya Waislamu na maisha haya yalivyokuwa magumu, mpaka mtu anakufuru, anaenda kufungishwa chula kiunoni ili alinde mali yake. Chula kinapumua, kinafia kiunoni mpaka kinanuka. Watu nani ananuka? Unaona aibu hata kuja msikitini. Tunavalishwa vitu vingi Sheikh. Acha hizo hirizi za kuandika aya sijui nini. Watu wanavalishwa mpaka nyoka, anatengenezewa mkanda wa nyoka, nyoka kaviringishwa ndani mzima, anaambiwa vaa utapata pesa. Lakini kila mmoja na msimamo wake. Ndio maana Mtume alipofika Madina, wallahi Mtume alipofika Madina aliwaita wale makuhani wote wale waliosilimu wale, akaweka ndani ya ule msikiti, akawa anauliza, wewe unatibiaje? Wewe unatibiaje? Wewe unatibiaje? Mashekhe wanajua, wewe unatibiaje? Wewe unatibiaje? Wewe hili acha, hili acha, hili fanya, hili fanya. Mtume hakuwa mganga mabwana, hajawahi kuuza hata habati soda, lakini alikuwa anatoa ushauri na kuunga mkono juhudi za wanazuoni kwamba ukila hiki chakula hiki, ukila hiki unapata neema. Mfano Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, nikupeni chakula cha Mtume tuseme inshallah. Allah anasema afala yanzuruna ila al-ibil kaifa khulqat wa ila samai kaifa rufi'at wa ila al-jibal kaifa nusbat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Mungu ametaja vishindo vingapi hivyo? Vinne. Kwanza amemtaja mnyama, pili ametaja samai, amekuja ametaja majabali, akaja akataja ardhi, vishindo vinne. Lakini first of all kaanza kumtaja mnyama. Manake kinachotajwa mwanzo na Allah subhanahu wa ta'ala hicho ni bora kuliko cha pili. Manake ngamia nafasi yake, hadhi yake inashinda samai, inashinda majabali, inashinda ardhi. Ndio maana hata katika moja ya sadaka kubwa ukitoa, mchinje ngamia. Sijui tumeelewana vizuri. Moja katika Mungu katika uumbaji ameanza kumtaja ngamia, na mwisho siku ya Kiyama Mungu anasema ndani ya Qur'an, na pindi ngamia atakapozaa. Manake ni siku ya nini hiyo? Ya Kiyama. Ujue Kiyama kitasimama. Dalili ni katika moja ya wanyama kama hawa. Ndio maana wanabiolojia wanatuambia ngamia wamegawanyika makundi haya mawili. Kundi la kwanza ni wale wanaoishi porini, hawana mpango wa kufugwa na watu huku mjini, na kuna wanyama wale ambao ni ngamia tunaoishi nao humu mitaani. Wataalamu wana falsafa ya wanyama wanasema hawa wanyama walioko huku mitaani wanaoitwa ngamia wana siri kubwa katika maisha ya binadamu. Kwanza, yule ngamia dume hawezi kumpanda mamake mzazi japokuwa ni mnyama. Wewe ukiambiwa na mganga muingilie mama yako, njoo tukutengenezee dawa hapa upate maokoto ya pesa hapa, wala humkimbii mganga. Ndio kwanza unatuliza akili, nitamwanzaanzaje ulivyokuwa na njaa. Ngamia hawezi kufanya hivyo, anajua huyu mama yake, wala hawezi kumpanda dada yake waliozaliwa tumbo hili moja, wala hawezi kufanya jimai na wanyama wengine wanaona ana aibu. Ni mara chache sana ngamia anaweza kufanya hivyo na watu wakawa wanaona ni mara chache sana ana aibu. Wataalamu wanakuambia maandalizi ya jimai ya ngamia yanachukua zaidi ya masaa 3 mpaka 4. Yaani unamuingiza ngamia dume kwenye banda na jike mle ndani kwenye banda, lile dume lina mpetipeti yule jike kwa muda wa masaa haya mangapi? 3, ndio apande sasa apate huo mzigo. Wewe unaweza kumbembeleza mkeo masaa 3 kabla hujampa talaka, kwamba mama kama hunielewi, toka tumeswali isha, sasa tunakwenda kwenye tahajudi, umekauka tu, umenielewa sijui. Ndio ikizidi hivyo ndio unatengenezewa limbwata kama alivyosema Sheikh, huo unachangamka mara nyingine. Lakini ngamia anabembeleza masaa 3, na akipanda hata kwenye ule mzigo huwa anapiga kazi saa 1.5 mpaka masaa 2. Wewe unaweza?
Tena utasema kabisa, hey, kulima nitoe jasho, kutafuta pesa nitoe jasho, na hapa nitoe jasho mie. Unataka vitu vya haraka haraka. Ndio maana Mungu akasema afala yanzuruna ila al-ibil kaifa khulqat. Nikupe short and clear. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika masala na matatizo ya watu, aliwaonyeshea mnyama katika mji wa Madina, akaambia alaikum bidihanul jamal innahu ta'amun wa shifau, ni juu yenu kumla huyu mnyama. Ndani ya huyu mnyama kuna mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza kuna chakula, na jambo la pili kuna lishe, dawa. Sayyidina Ali karamallahu wajha alikuwa ni moja katika maswahaba wafupi, lakini wana nguvu. Mtume anasema angalieni sana, ogopeni sana watu wafupi duniani, wanaongoza kwa fitina isipokuwa Sayyidina Ali. Hivyo hivyo ninavyokuambia, yani mkiwa mtaani mna mtu mfupi namna hii, ana miaka 55, 60, vurugu zake mnazijua. Ndio Mtume anasema ogopeni sana watu wafupi, wanaongoza kwa fitina isipokuwa Saidina Ali. Hata mtu mfupi akiwa kwenye kamati ya msikiti, watu hawa wawili, mfupi au askari, akawemo kwenye kamati ya msikiti, huyu askari anapenda yeye saa zote kuandika mafaili, tofali ngapi zimevunjika, maana ndio kazi yake kule, umenielewa? Na huyu mfupi yeye akitoa hoja ikikataliwa anapiga kifua, mnanidharau mimi kwa sababu mnaniona mfupi. Ndio maana kiyama watu watarefushwa au urefu wa Nabii Adam ili kusipatikane kuchekana kiyama. Mtu akakaa anauliza, he, na wewe umeingia? Umenielewa? Hiyo nafasi haipo. Mungu anajua siri yetu na anajua maisha yetu, anayajua vizuri sana. Tuseme la ilaha illallah. Anayejua. Ndio Mtume alipozungumza habari ya huyu mnyama, Sayyidina Ali alijiwa na mtu rafiki yake akamwambia, ya Ali, tumepigana vita nyingi na Mtume, na mimi unajua nina mke, nikikuona wewe umemnyanyua Hussein na Hasani, moyo wangu mimi unafaraganyika, unapata tabu. Kwa nini unapata tabu? Mke wangu mimi hajapata mtoto. Ali alimuuliza, una nguvu, huna nguvu za kiume? Akaambia, nguvu za kiume ninazo tena nyingi, lakini Mungu amenipa mtihani. Moja katika mtihani ni huyu bwana mkubwa niliye naye huyu, ukubwa wake ni kama kidole changu hiki cha mwisho. Nikikutana na mke wangu mimi, ile sijamaliza, akikohoa tu huyu bwana mkubwa anatoka nje, akikutana na upepo ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sayyidina Ali akamwambia twende kwa Mtume. Hii ni fani ya udaktari ambayo watu wengi wamesoma, ndio maana unasikia katika Uislamu kuna madukturi, kuna watu wa sheria, kuna watu wa mirathi, watu wa nini, kila fani imo katika Uislamu. Ali alimwambia twende kwa Mtume. Mtume alimshauri mambo matatu, nataka nimalizie hapa, muendelee na shule yenu, tuseme insha Allah. Iko siku nitakuja Ijumaa nizungumze hapa vizuri kwa wasaa na nafasi. Mtume alimshauri yule bwana mambo makubwa mangapi? Matatu. Jambo la kwanza akamwambia afanye hijama. Hijama mnajua eh? Kufanya chuku, kutoa damu chafu katika mwili. Mashekhe hao wanajua, na ni elimu ambayo Mtume anasema nimepewa na Jibril kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtume yoyote aliyekuwa akifanya hijama ila mimi, kutoa damu chafu katika mwili. Hii mili yetu ukiangalia hapa, kila moja amekaa staili yake. Waliokaa staili ya Mtume ni wachache kabisa. Shekhe hapa kakaa mkao wa zano mbili, ndio mkao wa Mtume huu, umenielewa sijui, na mwingine hapa na mwingine hapa, lakini wengine kila mmoja ukiona ameegemea hivi ujue kuna upande unamuuma. Umeona kikaa hivi unajua pengine kala chakula ambacho kinamletea tabu. Yani kila mmoja ana shida yake. Mtume akasema tufanye hijama. Huwezi kufanya hijama, nenda hospitalini mwambie dokta nipime pressure. Akikwambia presha yako iko safi, mwambie nimekuja kuchangia damu lita 1.5. Punguza damu. Wallahi, mwenye kutoa damu japokuwa kwa mwaka mara hizi mara mbili, Mungu atamtenga mbali na magonjwa. Magonjwa yote mabwana yanapita kwenye damu. Tumeelewana vizuri? Unavyopunguza ile damu katika mwili wako, maana yake unaanza kuzalisha damu ingine katika mwili wako. Wewe utakuwa shujaa wa maradhi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili akamwambia atoe sumu katika mwili. Haya matumbo yetu haya yana sumu. Shekhe, kuna watu humu wakiingia kwenye shughuli za watu hizi ambazo zinafanyika shughuli alafu wanakula. Kuna kidume shekhe anapiga sinia hizi za watu watano watano peke yake.
Na Mtume anasema nahnu qaumun la naakulu hatta jui fa idha qalta la nashba, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa na tukila hatushibi. Mtu anapiga sinia tatu shekhe za watu watano watano na maji chupa tano lita 2 tena za baridi na juisi kashikilia mkononi na tumbo huku mbele halionekani, matumbo yao yako nyuma kafukia mchele. Alafu kwa wiki anaenda chooni mara hii tena mavi kama mbuzi tu, hajiulizi ule msosi wote umekwenda wapi. Umenielewa sijui? Ndio masumu hayo, unazalisha bawasiri, unazalisha maradhi ya aina yote. Ndani kuna mabakteria wanaokula kile chakula unachokula wewe, mpaka unakosa chakula cha kujisaidia huko chooni. Mtume akasema safisheni hayo matumbo yenu. Ukiona mwaka mzima umepita hujahara, tafuta dawa yoyote hospitalini, uharishe, utoe hao mabakteria, wanaweza kukuua hata siku si zako. Yaani ukufa sio ufe vile, kuchoka tu mwili na kuwa maisha yako ni mgonjwa. Ndio Mtume akasema tumieni maziwa ya ngamia au maziwa ya ng'ombe au maziwa ya mbuzi, ndani yake tumbukizeni mafuta ya ngamia. Hakika ya mafuta ya ngamia yanatoa sumu. Mtume anasema yanatoa sumu katika mwili na yanaua mabakteria wanaosababisha maradhi katika mwili. Wewe hujaona unaenda hospitalini unapimwa, alafu daktari anakuambia mwili wako umejaa sumu sana, unatakiwa upewe dawa ya kupunguza nini sumu katika mwili, la sivyo na mifupa itaanza kuathirika. Madaktari wenyewe hata wa Muhimbili wamekubaliana kwamba mafuta ya ngamia yana 80% yanatoa sumu katika mwili. Ni wanyama ambao ni ghali, tena ni wakubwa kabisa. Leo ukimtafuta hapa ngamia utampata wapi? Niliongea msikiti mmoja huko Ikulu pale, pana benki kuu hapa, alafu pana kamsikiti hapa kadogo, wale waliopita pita ile mitaa. Yuko mzee mmoja nilivyosimulia namna ya ngamia, aliniambia nimeona kwenye linki hapa ulioyasema shekhe ni madogo sana, lakini haya mafuta yana tiba kubwa, ila nakuomba shekhe, Dhulhijja hii inakuja, naomba ubakie hapa tununue ngamia nigawe kule Jang'ombe watu wale ngamia, maana wataalamu wanakuambia ukila kipande kimoja cha nyama ya ngamia unatibia maradhi zaidi ya 70 katika mwili wako. Wangapi hapa washakula ngamia? Hamna. Haliki shekhe. Huyu mzee tulienda Kidimni hapa kununua ngamia. Ngamia wa kilo 500 aliuzwa milioni 6,800,000. Ngamia wa kilo 700 aliuzwa milioni 8,900,000. Ngamia wa kilo 1000 aliuzwa milioni 15,600,000. Mzee aligeuka akaniangalia mimi. Mimi nilimwambia tu afala yanzuruna ila al-ibil kaifa khulqat. Akaambia Sheikh, hii Alphard mpya nimekuja nayo hapa leo na wewe mgeni wangu, nimenunua milioni 9,500,000 na ninadaiwa milioni 1.5 sijalipa. Huyo mnyama anayetaka kumnunua kesha afika milioni 6,800,000, mimi nitaanzia wapi? Akaniuliza Sheikh, kwani wewe mbuzi huli? Nikamwambia nakula. Tuseme la ilaha illallah, nakula. Ndio Mtume akamshauri yule bwana awe anatumia kupaka yale mafuta katika viungo na kile kiungo cha yule bwana anayetoka kwenye njia yake. Wallahi watu wamefanya research mpaka hapa Zanzibar sasa hivi. Mimi huu ni mwaka wa 6, sikufichi, huwa naleta nyama ya ngamia, naleta maziwa, naleta mafuta kwenye maijitimai huko na kwa waheshimiwa huwa nagawa nyama ya ngamia kilo moja nauza mpaka 40,000. Unaweza ukaona ni nyingi, lakini kuna mishikaki inachomwa pale njia ya kwenda airport, kipande kidogo namna shilingi 1,200. Maana yake kwenye kilo moja anaweza kupata zaidi ya 80,000 mpaka 100,000. Na watu wanakula, unakuta wamepanga foleni, wanajua siri yake, ni wanaleta. Na ndio maana huwa anapita anazungumza wale wenye kujaliwa. Unayo simu, ukipiga simu shekhe, nikakwambia niko Dar es Salaam, ukitaka nyama ya ngamia na kuagizia ule na watoto wako. Ngamia na siri kubwa mno. Ngamia ni chakula, ngamia ni shifaa, ngamia ina siri kubwa katika wanyama wanaojua security duniani. Mtume anasema hakuna mnyama atakayemzidi ngamia, kwa sababu ngamia hafundishwi, anaendeshwa kwa hisia. Hata ukikamua maziwa namna ngamia, alafu kamwambia yule mkamuaji, ngoja nikupokee niendelee mimi kukamua. Ngamia akishahisi aliyemshika sio yule wa mwanzo, mafuta yanakata, tofauti na maji. Mafuta maziwa yanafanyaje? Hayatoki tena. Huyo ndio ibiri.
Insha Allah, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimekuja kwa haraka nikusalimieni na Mwenyezi Mungu atuzidishe kheri katika hili, na nimefurahi msikiti wetu unaendelea na masuala ya Ijumaa. Juzi nilikuja nikaambiwa, bwana ule msikiti wetu bwana, unakumbuka Ijumaa hii unaanza, Ijumaa iliyopita mmeswali Ijumaa hii inaanza, watu wananipenda sana. Nikasema sijafika huko. Sheikh Omar nimekutana naye Mbagala, ananiambia msikiti umependeza sasa hivi. Nikamwambia inshallah nikienda safari hii nitakwenda kusali pale msikitini niwasalimie na Waislamu. Tumebeba miti sana na mabati katika huu msikiti, tumehamasisha sana mpaka hivi leo, na kujengwa huu msikiti ni baada ya kuona pale tulipokuwepo mwanzo maelewano yalikuwa ni madogo mno, mashindano yalikuwa ni makubwa mno, lakini vijana wakasema tuanzishe msikiti hapa. Alhamdulillah, leo umestamili na tunapata elimu za maana hapa inshallah. Mimi nakuombeni, wallahi tumefanya sadaka hapa. Mimi kanisani nilikuwa nasimama tu, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakuona mpaka fukoni mwako. Makafiri wanatoa milioni 50 zinakuja hapa Jumapili moja. Kama nyinyi mngekuwa mno si Waislamu kipindi hicho, najua kabisa hapa sikosi milioni 1.5 au milioni 2. Na hizo zote sio hela ya kanisa, ni mswaki wa mchungaji anayewasamehe watu madhambi. Jumapili inayokuja anasimama mtu hapa anakuambia, Jumapili iliyopita tulipata milioni 50 na laki 5. Mchungaji ametumia milioni 38 na laki 7 kwa matumizi yake binafsi na kutembelea makanisa madogo madogo. Jibu la kanisa, amin. Hakuna anayeuliza mbona kala nyingi, wewe umesamehewa dhambi ngapi? Umenielewa? Sijui hizo dhambi ulizosamehewa ni ngapi, ungekuwa unalipia ungesamehe ngapi? Sijui tumeelewana vizuri. Wanatoa, lakini sisi tumekuwa wagumu Waislamu, hela tunazo, mioyo yetu imekuwa migumu, na Mungu anazidi kutupa mitihani. Tusipokunjua mikono yetu kwa ajili ya kheri, na sisi Mungu atatufanyia mtihani katika haya masuala ya riziki. Wallahi tukunjue sana mikono kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi hili leo silifanyi, lakini natafuta Ijumaa moja tuje tuzungumze lugha yenye kueleweka humu ndani, tuseme inshallah, na Mungu atatufanyia upesi, tuseme inshallah. Isipokuwa wale ambao watahitaji nyama ya ngamia, maziwa ya ngamia, nitakupa namba yangu ya simu. Mimi huwa natembea toka na mwezi mmoja na wiki moja hapa Unguja. Toka nimekuja Ijtimai nilirudi Dar es Salaam, nimerudi safarini na mwezi mmoja na wiki moja, na nimebakiza wiki moja kumalizia ratiba yangu. Na kazi kubwa mimi nagawa nyama ya ngamia, maziwa ya ngamia na mafuta ya ngamia. Tumeelewana vizuri? Yuko mzee mmoja alitumia akanambia, Shekhe, wallahi nimeamini dini ya Uislamu dini. Mimi nimelala na mke wangu miaka 3.5. Siku nimekula mafuta ya ngamia nimeyachukua hapa darajani, nilihara mie mpaka nikamwambia mke wangu niletee hizo bofulo zilizobaki, nikala. Nilipotulia nikaona mitandao yote ya simu inasoma, nilipiga Vodacom, nilivyokuja kupiga Airtel nasikia msikitini kad qamati sala, kad qamati sala. Nilimwambia Mungu potelea mbali, nimechelewa alfajiri, lakini heshima huku nyumbani imerudi, maana hakuna kitu nyumbani unarudi watoto wako ndio wanaitwa Mariamu, mwandalie babako chai, andika ukutani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hayo ndio mapenzi ya mwisho na hupewi, manake wewe huna kazi yoyote unaoifanya humo ndani, ni kula na kulala tu. Umenielewa? Sijui. Mzee anasema niliona maajabu, naomba uniletee hata chupa 10. Leo utayapata wapi? Ukienda kwa kina Dr. Janabi pale Muhimbili, haya mafuta ya ngamia anayokupa mimi chupa moja ni 70,000 mpaka 80. Mungu huwa asemi uongo akizungumza, maana anasema katika sura 22 aya 32, na ngamia ni katika alama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tumieni hekima iliyoko juu ya huyo mnyama ili muweze kufanikiwa insha Allah. Leo nitakuwa na watu 10 au 15 insha Allah. Lengo langu ni kuja kuwasalimia tu, lakini watu 10 au 15 wenye kuhitaji mafuta ya ngamia insha Allah tutayapata hapo nje, na sadaka yake ni ndogo. Ukinunua mafuta 10,000 kwangu unanipa nguvu mimi ya kutangaza dini. Siku hizi watu hawataki michango misikitini, siku hizi watu hawataki kutoa zaka, na lau ingekuwa inatolewa zaka Kusingekuwa na maskini hapa katika mji wa Zanzibar au huko bara, kusingekuwa na maskini. Ramadhani ikifika watu wanapangishwa foleni hapa mpaka kwa mabata kule. Ukipewa bahasha, ukienda kuangalia bahasha yako umeisubiri masaa 4 5, unakuta kuna shilingi 5,500, tena imepigwa na babendi ile imeshatobolewa, hamna zaka. Tuungeni mkono insha Allah. Na wengine wanaotaka juhudi zangu, ingieni kwenye YouTube, mkiandika Isa John Luvanda mtakuta harakati zangu Arabuni, huko Ulaya, South Africa na nchi hizi za Afrika ambazo natembelea insha Allah. Na wallahi nitoe shukurani zangu sana za dhati za shekhe. Nitamwalika shekhe insha Allah kwenye mikutano yetu. Sisi shekhe kule bara tunajaza viwanja vya mpira watu, alafu napiga sera zako vizuri bila matatizo. Nikikualika nitakupa masaa mawili unguruma mpaka waelewe hii dini inakwendaje. Tumeelewana vizuri. Huku watu wavivu kwenye darsa, lakini sisi watu tunawaandalia kina Othman Maalim na wengine wenye elimu ambao tunajua wanaweza kutusaidia kule bara. Naomba usitoke hapa, unipe namba yako ya simu. Siku tukiandaa kwenye kongamano, iwe kwenye hall, kwenye viwanja, nikupigie shekhe, usiwe mzito sana, maana mashehe siku hizi wana uzito. Bwana mimi boti siwezi bwana, nataka ndege. Umenielewa sijui? Lakini kwa elimu hii hata ndege wale wa kawaida wale wa Nabii Suleimani wanafaa. Sijui tumeelewana, sijui wanafanyeje? Kama tungekuwa na uwezo namuita tu ndege mmoja anakuja, unakaa kwenye mabawa unaruka, lakini tutatumia ndege hizi hizi, tutakuita inshallah. Leo nimefurahi sana katika darasa lako, Mungu akuzidishie inshallah. Nimepata faraja mno, maana kichwa changu mimi huwa kinaniuma sana na hawa watu wabishi wa dini ambao hawataki kusoma. Mtu anakwambia kati ya hukumu na adhabu inaanza nini? Umeona FB hao? Kati ya hukumu na adhabu inaanza nini? Mtu anakuambia mpaka uhukumiwe ndio upewe adhabu. Vipi sasa kaburini tunaambiwa kuna adhabu, na wakati sisi huko bado hatujahukumiwa? Mungu huoni kama ana upendeleo, anawaadhibu watu bila kuwahukumu? Umeona haya maswali yao haya? Ukaambia hizo zikaambia, mbona tarumbeta kiyama likipigwa, Mungu anasema ndani ya Qur'ani kwamba vitafufuliwa vile vyote vilivyoko ardhini, na wale watu waliokuwa makaburini watasema nani ametuamsha na sisi tulikuwa tumestarehe? Mbona inaonekana huku makaburini kuna starehe, wengine wanasema kuna adhabu. Sasa hii dini tuipeleke wapi? Ndio wanakuja wanachangia na Wakristo. Sasa mtajua na hiyo dini yenu mnaosema ya haki. Umenielewa sijui? Sisi huko kwetu mambo ya adhabu hakuna, dhambi zote kabeba Yesu. Umeona maneno haya? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atufungulie kila la kheri na atutie nguvu katika dini. Inshallah Mwenyezi Mungu atutie katika hifadhi yake ya dini. Kwa haya machache nimalizie hapa. Wale wenye kupata mafuta, nataka mafuta inshallah tukutane hapo nje, na chupa kiasi tu kaonje radha ya chakula cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukarejeshe heshima nyumbani, ukarejeshe uto. Inasaidia magonjwa ya macho, magonjwa ya viuno, magonjwa ya migongo, miguu na mambo mbalimbali. Fahamu kwa watoto, yanatia nishati sana ya ubongo, yanaliwa na kupakwa inshallah. Hiki ni chakula, sio dawa ambazo mnapewa kama dawa zingine. Hii ni mafuta original ya ngamia. Inshallah tukutane hapo nje. Kwa haya machache niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.